Kwamba majaribu yote adui atatumia kwenye mwili. Yaani swala la ibada ni la ngapi? Unakumbuka niliwafundisha kule nyuma? La tatu. La pili ni nini? Endelea, utaona pale.
Inasema, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Yawe mkate. Endelea.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Imeandikwa. Ila sawa kabisa.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini.
Kwani ilikuwa sio mwana wa Mungu kweli? Si ilikuwa ni mwana wa Mungu?
Ndio.
Ikiwa afanye nini?
Jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua.
Jitupe chini. Sasa kama wachawi, hamjui kama tuna Mungu hapa jamani? Hamjui wale wana Mungu? Malaika si wapo, wanasema hapo, si ndio? Watakuagizia. Hatuendi kwa kujirusha kwa sababu tunamjali. Maana ni kiburi. Wewe una kiburi cha utoto, unakuta eti mtu ameokoka anaifyatua pikipiki, anaweka na miguu juu. Hicho ni kiburi cha uzimu. Ukifa na jehanamu unaenda. Hicho ni kiburi. Bwana ameanza kukuinua kutumia kwa viwango. Umezaliwa mpaka na wachungaji, umezaliwa mpaka na maaskofu. Lazima utarudi chini. Shuka na kunyenyekea. Bwana aendelee kukupandisha zaidi ya viwango. Tunafika lenki ya tatu. Endelea hapo utaona. Anamwambia, akamuonesha miliki zote na mambo yote. Akamwambia tu ukiniinamia tu ninakupa vyote. Sasa lazima mtu aliokoka lazima uelewe kwamba shetani yeye ni roho na anaishi rohoni. Hapo lazima ziko pande mbili zinashindana, upande wa giza na upande wa nuru. Kwa hiyo ukitembea giza lazima likufunike, lakini ukiwa shine, ukiwa uko vizuri rohoni, lazima giza liondoke. Kwa lazima haya ni mapambano na yameanza tangia tu Yesu alipomaliza akasema imekwisha. Ole wa nchi na bahari, maana mshtaki wenu ni shetani ametua wapi duniani? Anawashtaka usiku na nini na mchana, apate kuwapepeta kama nini ngano. Manake lazima ifike hatua tumthibitishe Mungu tuliyemsema katika maisha yetu. Ulikuwa unaweza kuomba dakika 10, umefika 20, umefika 30, umefika saa moja, kiwango cha Biblia, umefika masaa 3, umefika masaa 4. Sasa hilo ongezeko shetani hatataka kuliona kwenye maisha yako, hatataka kuliona kabisa. Na ndio maana Wakristo wengi leo nilikuwa nafurahi wakati naendelea. Hata leo rafiki yangu naona amekong'otwa tena, kong'ota. Ila wengine hawajapata, yeye anakong'otwa. Yaani ukiona mtu anajaa ti ti ti, mimi nafurahi mchungaji. Na nasema hapo Yesu nikong'ote. Maana huko ndani kuna vitu vinatengenezwa, huko ndani kuna vitu vinaimarika, huko ndani kuna vitu vinaongezeka, huko kuna matabia yanakufa. Njoo tuombe. Kuombaomba gani hawa? Bwana asifiwe sana. Njoo tuombe. Endelea hapo msomaji wangu.
Inasema atakuagizia malaika na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Na mkononi mwao watakuchukua.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Akamwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Sasa la tatu hilo, akampeleka tena kumuonyesha miliki zinaendelea.
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa
Haya yote yako chini yangu.
ukianguka na kunisujudia, na ukianguka kunisujudia.
Utafanya nini?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, maana imeandikwa, msujudie Bwana. Akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Wakamtumikia. Akamwacha kwa muda. Yesu adui, kumbe shetani anaweza akapata. Sasa ule muda anaokuacha sio wakati wa kulala. Kuna wakati unaweza ukatembea kwenye wingu la utukufu na uwepo mkubwa ukajisahau. Ndipo pale adui anapokuja kupiga. Unataka nini wale wana nguvu? Knockout. Hapa piga baba moja. Moja tu. Upigaji wangu ulikuwa unapenda fedha, kule kule kwenye fedha. Ulikuwa na kiburi, kule kule kwenye kiburi. Kila mtu ana madhaifu yake. Anakupigaje? Kwa sababu moto ukikosa wachochezi unafanya nini? Unazimika. Na ukizimika, kama wewe ni mwombaji, kama hasa waombaji na waasa waombaji, tamani kuwa moto. Mwambie tamani kuwa nini? Moto kila today. Na nikwambia maisha ya kiroho unajiwekea utaratibu. Sema unajiwekea nini? Utaratibu.
Kwa mfano leo Jumapili, hakikisha leo umetoka umesweti kama ulivyosifu usifu sana. Hakikisha umeimba kama ni kwaya kwaya, umeimba mpaka umetoka nini? Jasho. Huko unachemsha mtu wako wa ndani, huko unajichaji yule jamaa wa ndani, huyo ndio wa rohoni, ili ni mwili. Wewe I say, si nisemaje unaelewa? Unatoka huko umenena, umejawa, na usifikie kiwango tu cha kujaa, hakikisha umefurika. Mwambie watu umefurika. Kufurika maana yake unakujaa na kumwagikia. Huko ndio kwa viwango vya kiroho. Sasa kiwango tu kimoja mwaka nenda rudi. Ndio tunakuta na Wakristo wa ajabu, tuna wachungaji na wenyewe wa ajabu, tuna watu washirika wa ajabu, hawajawahi kubadilika, kwa sababu mtu akibadilika, maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yatakufa, kwa sababu kimeingia kitu, kimezaliwa kingine kipya ambacho kinazaliwa kwa roho, sio kwa mwili. Hicho ndo kinalikuwa kile neno, sio ugali. Tunaposema tufunge, tunajichochea ndani, tunajiimarisha. Ninafika hatua za haya, nimemuona Bwana. Utamuona tu kula mchembe kila siku. Tunacho kwenye maombi. Tenga muda. Jiwekee utaratibu mara ngapi? Hata mara tatu kuomba kwa siku. Hata usiku, hata uko kazini. Amka, iandae siku yako. Kuna kazi kusema hivi. Saa 8 ndio muda mzuri mwana maombi. Amka, mbingu zimenyamaza. Halafu hapa achilia ulimwengu wa leo. Wanajuaga leo jamani nimeamka. Leo wanajuaga wachawi. Hawatafanya vikao vyao. Hawatafanya mambo yao. Umeharibu kila kitu. Na ndio maana wanahakikisha usiombe. Wanahakikisha usifanye. Haya. Hii nimemaliza. Adui alipokushindwa mara ya kwanza, andika hivyo. Adui akikushindwa mara ya kwanza, anarudi kujipanga tena. Mzee kanisa, akikushindwa kuchonganisha na mchungaji, akikushindwa kwenda wazee kanisa wenzako, akikushindwa kuchonganisha watu wengine, anarudi kujipanga kutafuta another planning. Mtajua Mungu. Another planning nyingine, niende kwa staili gani? Akiona upande kama wewe ulikuwa unapenda wakina dada, umebadilika kutoka ndani, sasa anakuja kwa staili nyingine. Anaweza akaja kuleta magonjwa. Akishindwa magonjwa, anakuja kwa roho nyingine. Hatoki mpaka hakikisha amekuweza. Ila ukiwa moto hatapata nafasi, kwa sababu kwenye moto hasogeagi mende, kunguni, wala viroboto, wala hakikaagi kitu popote. Lazima chemsha sasa. Unajiwekea muda tu. Lisali moja au mawili, amka Jumapili, anza kuombea ibada. Nikienda kanisani nikutane na wewe Bwana, nihudumiwe. Mtu amekuja kwanza kuangalia mwingine amesuka. Leo Melina ametokeza kama msuka nzuri, si kwa sababu mama yake ndiye anasukaga sana. Anaweza kuanza kuchunguza tu. Mwingine, mama dia amevaa leo, hiyo gauni si imetoka wapi? Hayo hayatokuleta sisi. Tumekuja kufanya nini? Mungu akubariki wewe, ulisema umetimiza nadhiri yako. Nilisema labda leo hautakuja. Maana siku tuliwapeleka mpaka saa 8:30. Wapeleka mpaka saa 8:30. Kulikuwa na mambo mengi. Lakini waambie mtu wa rohoni hata ukimpeleka saa 12 anajua anajengeka ndani. Haya ni siku moja tu, leo tuna ibada moja tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha adui analenga kujipanga tena nyingine ili aje afanye nini? Akuangushe. Kwa hiyo maisha ya wokovu ni endelevu, ni vita vya moja kwa moja. Hakikisha unaomba kila kunapoitwa Hata kama hujafunga basi hakikisha umejichemsha.
Leo.
Asubuhi unapoamka jichemshe. Maana kujichemsha kwenye maana unaomba, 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 unajifunika na uwepo, unajifunika na nguvu ya Bwana, halafu unaingia kazini. Ukifika wapendwa, vita viko. Unashangaa mtu anakuinukia tu. Kama wanasema mwanafunzi. Wengine na wachawi wako huko shuleni. Wachawi wako huko shuleni. Kwa sababu hizi ni roho zinafanya kazi kwa watu. Sasa unaweza shangaa inakuwaje? Ndio Kutoka 1 mstari wa 8 hadi 12. Kutoka 1:8 hadi 12. Na Matendo ya Mitume 7:18. Huwa anaenda kujipanga wapendwa. Ndio maana natamani tuwe na maombi ambayo mlipuko utakaotokea hapa wataulizana tu.
Amen.
Wataulizana pale kuna nini? Hakuna Nigeria wapendwa, nguvu zipo. Na hizi nguvu ni kudownload, tunasema sasa hivi tunasema nini?
Kudownload.
Download, mnaita na download, yani unazivuta, unazivutaje? Kwa kufungua ulimwengu wako wa roho. Ulimwengu wa roho uko wapi? Ni kuna kwa waza unafikiria nini?
Mtu akifika hapa anaanza kuwaza na madeni. Ile sakosi 300,000. Halafu Jumanne ndo marejesho. Yuko kanisani hapo. Na kule nilikopa kwenye kikundi cha wamama 300,000. Halafu Jumanne zimepangwa siku moja zote marejesho. Amesha wastahili. Yule mama atanielewa kweli? Sisi tunasema wastahili, anasema uko rohoni anawaza. Na sasa tunajiuliza watu wanafurika di di, mwingine cha cha, mwingine yeye mkame mkavu. Kumbe ni mbinu za Ibilisi kututoa kwenye moto, kututoa kwenye upako. Sikatai kupambana, lakini pambana. Anafanya tutaenda kule nje. Shetani hakuzuii, anachozuia ni kuongezeka. Niwashuhudie. Wakati nyamaza huduma kwenye mwembe pale. Wengine wakanicheka, wengine na hapa leo, yani hii ni picha tu. Mzee tuangushe tu ngome. Yaani na ngome zibaki tu mlango mmoja na ukifunguliwa mlipuko yanakuja. Mlipuko unakuja. Umebaki pigo tu moja likishuka, limesubiria tuungane mimi na wewe. Tuwashe.
Amen.
Tuwashe, si ndio? Yona. Tuwashe moto. Unasifu mpaka watu wana, yaani ushangaza unasifu wanaanza kwenda kwa Mungu. Ushaona hiyo siku? Maserafi na makerubi wao wanakujaga kuunganaga na sisi. Lakini lazima wewe udownload, utengeneze njia, utengeneze. Hawezi kuja wapitie wapi? Ni jamaa limezuia kule anga. Limezuia, muulize Danieli. Alipoazimia tu Mungu aliandaa majibu. Lakini jamaa likazuia. Na ni kila siku wanaweka ulinzi. Hakikisha haya majamaa yatakapolipuka yakafurika yakabatizwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa moto, yamekwenda, yameshaenda, hatuyapati. Maana yake yatapata badiliko, maana yake yatageuzwa. Utu wa kale utakufa, utavikwa utu mpya. Maana yake ni kubadilika ndani. Mtu anakuwa anasema inawezekana kushinda tamaa ya mwili, kwa sababu kinachozaliwa ni roho. Lazima ubadilike, tupate Wakristo watakaosimamisha, watakaosema kweli katika nyakati za mwisho. Tunalindwa. Mimi naamini kama tunalindwa. Bundi katoka kwenye bati pa. Paka anajamba anakemea. Toka hofu imekamata. Anakemea. Wewe akishuka bundi, ukifika viwango ndio kuongezeka. Ukifika viwango akitua tu kwenye bati. Asante Yesu umeniongezea waimbaji. Na unaongeza. Akifanya hu hu na unasema wa, tunaongea na bundi kuimba. Wa stahili. Anafanya hii hii. Yesu tumeungana na bundi sasa. Yesu, hebu sikia, Yesu ni mtaalamu wa kuumba bwana. Na unaanza kwenda. Wapendwa, saa ile ile bundi hata kama alikuwa ametumwa, ameshaondoka. Sawa, ameiona imani ongezeko ndani. Sasa ndio alikuwa anafundisha, amenifurahisha sana. Yaani waoga. Juzi mimi nilipigwa shambulizi, acha ile Ijumaa, nakumbuka kwenye maombi ile Ijumaa. Nilipigwa skadi hapa kwenye moyo hapa. Sijui I don't miss leo. Nasikia siwezi kuhema. Nikifanya hivi nasikia mambo makali. Nikasema hii nini? Nikasema sasa Yesu hapa adui ameniongezea. Si lakini nashuhudia ameniongezea nini? Ushuhuda. Pigie yaani upala jaribu linakuongezea ushuhuda. Kwamba ili ushuhudie Mungu anaweza. Sasa nikasema hapa sitaondoka bila kufunguka. Maana mimi naamini hapa kwenye madhabahu ndio kuna kila kitu hapa. Hapa ndio kuna kila. Nikifika hapa naanza kujichaji. Haijalishi nilishangaa ile hali imetoweka. Ningeenda hospitalini wangesema moyo umepanuka labda au moyo damu haizunguki. Sina wana mitambo yao. Kwani shetani anajigeuza kama malaika wa Mungu anazigeuza kama malaika naye. Huko huko pengine kaje kama ndani huko huko. Tulimemkosa tumempatia hapa ni wanakandamizia. Baada kuweka dawa ende pole pole, kumbe na kanyeka kama ndani. Lakini sio wote. Hiyo si sio. Sasa peleka kidogo. Sasa lazima ni mtu linalofikia hatua kupiga hata sumu likatoka limepona. Huko yule mtu wa ndani yuko ni hatari. Maana ile vita niliyokuwa nayo kwenye moyo Mungu alivyokuwa ilikuwa ni kunyang'anyana. Wanataka wanijeruhi. Nani? Hakuna. Lazima wako malaika wale ungewaona hao malaika wase ile wanasifa mnachelewa sana. Wanasema fanya mnachelewa. Yaani leo tunataka tungewasha mapema tu hapa mafuriko kama makubwa, lakini kwa sababu tunachelewa. Soma msomaji wangu.
Luka 8:1.
Kutoka 1:8, sio 8:1.
Nasema basi akainua mfalme mpya kutawala Misri,
Akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
asiyemjua
Yusufu ni nani? Ni mtumishi wa Mungu yote yule, sawa? Asiyemjua nani? Yusufu. Endelea.
Akawaambia watu wake,
Akawaambia watu wake, angalieni, Ndio maana hawataki tuongezeke Sayuni.
angalieni, Watu wa wana wa Israeli.
Baba, tumeelewa sasa?
Amen.
Ndio maana hawataki. Nimefurahi kumuona yule aliyeko tulikuwa tunaomba, tunaombea, tunaendelea maombi yetu. Amekuja na mkaka amekuja na wengine amekuja na labda kwa waji. Shetani kule leo amekasirika. Kwa sababu mlipuko Yesu ni masifu tu, haleluya. Rohoni wanaelewa. Pendao sheria wala hawana makwazo, hayana budi kuja. Ole wake anayekwazika na asiye. Hapo ndo unamshinda shetani. Hatumshindi kwa kuvunja falme. Nateketeza. Haya ni makombora. Sasa walokole yetu. Nateketeza. Amekukwaza uteketezaji, mtu amekukwaza. Mwendee bwana, umenikosea hapa. Hiyo ateketezi hapo. Ni knowledge yake ya kiroho. Umeelewa? Sasa walokole tu. Baba afe kabisa. Anavunja na unamkanyaga shetani, alishakanyaga wewe mwenyewe siku nyingi. Amemkanyagaje? Wewe si ni mzinzi. Wewe si ni mwizi. Umeshakanyaga. Kanyaga. Na wewe mwenyewe ushakanyagwa. Alafu kuna dhambi ambayo sasa hivi ni mpya imeingia. Yaani mtu ambaye amelengwa anasema mchungaji aliambiwa, wewe pona, umelengwa na Roho Mtakatifu, tengeneza hilo eneo. Yaani mtu akilengwa, wewe tengeneza. Ameambiwa Roho Mtakatifu ni mtamba. Mama Ajabu ni shahidi. Nilikuwa nahubiri hapa. Yaani Mungu ni wa ajabu. Nikaanza kuongelea masuala kule Baba Mariamu alikotoka. Naongea nikana kwamba tulikuwa tumepanga. Na mimi sikujua kama amekuja mchungaji amekaa pale. Nikasema wakati mwingine Mungu anaruhusu changamoto. Unatakiwa uende ukafanye huduma sehemu fulani. Sasa wewe usipomsikiliza na kumuelewa, unabaki ng'ang'ania, mwisho utapigwa. Sasa anakuwa mtume kanisa linapokuwa anaachia mwingine anaenda sehemu nyingine. Ang'ang'ana, vurugu zinatokea. Unaweza hata ukauawa. Kwa lazima msikilize Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu hajibu kama unavyotaka wewe. Sasa wewe ungeng'ang'ania kule, imani za kudada ngeleta. Mungu alikusudia tukifika mbinguni hakuna cha AGT, AAC, sijui mnaita nini? Pentecost, MMMT, mnaita sema kanisa hapa Full Gospel. Kule tutaoneshwa kazi. Mwambie jirani yako tutaonyesha nini? Kazi, sio madhehebu yetu. Kazi. Tukifika wanaume kazi. Haleluya. Kazi uliyofanya ndio Mungu ataonesha. Katibu, Mungu atatuonesha nini? Kazi tulizozifanya duniani. Mambo leo ungelifunuliwa mtu anayeomba katika ulimwengu wa roho, ndio ungesinga zembea maombi. Na unakuta ndio wanakufa usingizini. Wengine hata hujui kuombea lango lako la ndoto, hujui kutumia damu ya Yesu. Ndio tukupe masilaha. Hapa tunajipanga, tunapeana mbinu za kumshinda nani? Hataki ongezeko wapendwa. Hataki nini? La aina yoyote. Si niseme nisiseme? Kama ulikuwa na uwezo wa kumiliki 500,000 ukafika milioni, shetani anakasirika. Anaongeza silaha zingine, maana anajua akizidisha kufanikiwa huyu anajenga ufalme wa Mungu. Sasa cha kufanya, magonjwa, chuki, ndoa, vuruga hiyo ndoa na wanandoa. Tulikuwa tunaombea ndoa, nimekumbushwa. Tulikuwa tunaombea nini? Ndoa na uchaguzi wa serikali ya mtaa na nchi yetu. Tukae kwa amani. Timotheo kama sikosei wa kwanza wa pili anasema kabla ya mambo yote nataka dua sana kwa ajili ya watu wote. Anasema Mungu nalo na hili linafaa kuombea watakatifu na watu wote tukae kwa nini? Kwa amani. Sasa lazima ujue shetani hana huruma. Hana huruma. Eti unasikia kichomi, unakuja kwenye maombi eti ikiwezekana Yesu tu nisaidie. Wewe. Ikiwezekana tukaondoka. Hakuna cha toka. Najifungua kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kila pando lisilopandwa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kila pando liloachiliwa juu ya mwili. Unajiombea mwenyewe Mkristo. Ndio maana leo mmekuwa kama nodocha, mmekuwa watu wa kutengeneza, ni kama kamradi. Wakristo wa leo ni mradi wa washirika wa wachungaji. Hakuna kuwa mradi, ujitegemee. Makanisa ya kiroho tunakufundisha kujitegemea, usimame mwenyewe, kesho wavute wengine kwa Yesu. Acha imani za kunywesha maji. Eti leteni udongo nianze kuuza kokoto hapo mimi na hawajafunguliwa fahamu zao. Funguka leo tukwambie ukweli. Imani ya kweli ni ya Yesu Kristo. Tunakufundisha hata ukisoma leo Yesu agizo kuu aliwaagiza, enendeni ulimwenguni mote mkawafundishe na kuyashika, mkafanya kwa nani? Wanafunzi wa Yesu. Ndio agizo, tunakufundisha kuwa mwanafunzi wa Yesu, na ukiyashika yote halafu ukishayajua.